Nikukaribishe kwenye mazungumzo machache sana ya dakika ndogo sana. Mazungumzo yangu yatakuwa ningependa yakawa na nukta tatu. Nukta ya kwanza ni kujaribu kutoa ushauri kwa mtu ambaye bahati mbaya amegundulika kuwa ni positive na aidha anaendelea kutumia karanga au kuna dawa yote anatumia. Ni vizuri akaweka akili yake madhubuti. Sio kila kinachovamia katika mwili wake basi akili impeleke kule kwenye ugonjwa ambao amedumu nao kwa muda mrefu au kwa muda mfupi. Hiyo inapoteza kinga kwa kiwango kikubwa sana. Unafikiri kwa kiwango, acid inakuwa nyingi, madhara yanakuwa mengi. Na kinga haiondoki kwa HIV tu, inaondoka kwa magonjwa mengi. Kwa ushauri wangu ni kutuliza mawazo, kuwa mtulivu, tafuta ufumbuzi kutokana na mujibu wa mtazamo wako na imani yako. Tafuta ufumbuzi katika vitu hivyo, yani imani yako, mtazamo wako. Kuna watu wanaamini akila karanga yupo salama. Kuna watu wanaamini wakitumia njia nyingine wako salama. Kwa kila mtu ana mtazamo wake. Mimi hupenda kusema kila mtazamo uliokuwa nao, basi mbele ya mtazamo huo muweke Mungu mbele, kama unaamini Mungu yupo. Hili ni tatizo linaloigharimu bara la Afrika. Ni kwa sababu tumeacha mila yetu, taaluma zetu, tumekumbatia na tunaamini taaluma za wenzetu, na ndio maana tunapata wakati mgumu sana. Mimi nitakupa mfano mdogo tu. Asilimia kubwa waliomaliza vyuo wanalia au wanahangaika kutafuta ajira, na huenda baadhi yao ana shahada nzuri, lakini anafanya kazi kwa mtu ambaye hana shahada na anamlipa. Yeye anampangia tu mambo vizuri kwa mtazamo wake, kwa ajili ya kisomi au kwa ajili ya usomi, anapanga mambo kisomi, lakini analipwa na mtu ambaye hajasoma au hana kiwango cha kutosha kama cha yule aliyomwajiri. Maana yake nini? Maana yake tunaishi kwa kukariri mifumo ya wenzetu na kuipigia debe sana mifumo ya wenzetu. Ndio maana kwa mtazamo wangu tatizo la ajira katika nchi nyingi za Afrika, acha nchi zao, katika nchi nyingi za Afrika wao wanawalipa watu mishahara, wanatengenezea mazingira mazuri, sisi bado. Lakini Afrika tutalalamika sana kuhusu tatizo la ajira, kwa sababu umesoma utaratibu mwingine au mawazo mengine, labda umesomea IT, soko la ajira lipo labda kwenye kilimo, na wewe huna taaluma ya kilimo. Huu ni mfano unaotoa, bado utalalamika. Na una taaluma lakini huna uwezo wa kuitoa ile taaluma yako ikubadilishe, yani uibadilishe iwe ni moja ya ufumbuzi wa tatizo lako la ajira.